Hey, awi, another breaking news, guys. So kuna huyu msichana mmoja mwenye alitumika na ule Mrussia amejiua. Huyu msichana anajiita Rosie, anatoka pale Roysambu.
What he posted. Said, "Hi, my name is Yaytseslav, and I'm a creator of a YouTube channel, Yaytseslav, meeting women 40 plus. I have been studying and practicing the art of seduction for over 15 years." So like I said, that's what he does. He has been studying the art of seduction for over 15 years.
Ni one of the girl wenye walikuwa walichukuliwa na huyo Russian boy akawatumia alafu akawarekodi.
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa.
He, hata kikapu ya sadaka haijaipeanwa hivyo. Girls, mumekuwa nini? Burnt offering ama munajitoa kama dhabihu zilizo hai? Ai, ni mbaya. Ai, hii hata watu wa kuwatetea tunasimama pande gani? My own gender mnasemaga mi ni wapiga, lakini what are those? Ni nini hizo mnafanya na huo Mrussia surely? Hmm? Si hata mtu ugoja na anarushiwa mahindi kama kuku. Yaani nyi mnakuja tu. Yaani you don't care. Yaani hey, hii ni mbaya, ni mbaya. Sijafurahia vitu nimeona.
The story goes that she had gone to test herself whether she's positive or not. Apparently, she found herself positive and
Unajua kitu saizi inatuma wasichana waanze kujiua, imekuja ikabainika kumbe huyu Mrussia alikuwa ana nini, anawarecord everything. Hii yenye tumewekewa pale guys ni just an intro. Hiyo tu ni maclip nusu nusu tu kuwauzia uoga. So saizi inasemekana kwamba hawa wasichana wameanza kupigiwa masimu na huyo Mrussia. Huyo Mrussia anakupigia simu, anakudemand, anakuambia ni aje kama unipei pesa fulani, kwa sababu saizi nasikia anaitisha 153,000.
I've been watching the trending Russian videos with the Russian guy and Kenyan girls, and all I can say, I always talk to you about these things every day. Now, Ambianga, when you're a cheap woman, any man will have access to you because you don't have standards. You don't ask for more. You have free time for these boys. You just walk into their trap so easily. I'm not seeing bad girls on those videos. Sioni malayas kama sisi wanasemanga Gloria we ni malaya because you ask men for 2 million, for 3 million, for even 10 million I will ask you so that I can just easily get rid of you. I'm very shameless. Sasa wasichana wenye naona hapo ni wale understanding girlfriends. They are so screaming like, please pick me, I'm a good girl. Some are even driving to that guy's house. You know, they're like, identify me from the crowd. I'm the nicest girl. Yani, you are talking to a nigga today and you meet him today. Mi unaniongelesha leo, you'll meet me probably even next year. You don't have enough to show me that I really am serious. I want to see you. You will never get to see me. Utakuwa unaniona kwa picha kama venye unaniona sahi. I will ask you for insane amounts of money and you will be like, this girl, are you normal? Standards. If you have a woman who doesn't have standards, any man will have access to them. And a lot of Kenyan women do not have standards because they want to be men pleasers. Because they believe if you are a lady, you don't demand more from a man, so that you are a good girl, so that a man can choose you. I'm a bad girl. I'm a gold digger. I ask you for a car for 10 million and I look at you in the eye and tell you, this is how much I need for my business. If you're giving me, you give. If you're not giving me, bye. But how? Bado umewaita kwa, unaona kanyumba Kenya wanaenda ndani yako kanyumba kama meza za sijui ziko na coating za yellow, stupid house. You just walk into a man's trap because you want him to pick you. You see, you people don't listen to me. I tell you these things every day. You need to have standards. A lady who is expensive, men don't get to reach to her. Like, they really avoid you like plague. A lot of Kenyan men love cheap women. They don't love expensive girls. And if you're a man and you're dating a cheap woman, you need to understand that your woman is easily accessible by any man, at a watchman and at a dozener, your girlfriend, for very stupid reasons. You need to have a lady, you know, huyu demu wangu ni mimi tu, kama si mimi, mtu mwingine hawezi mweza. These girls are embarrassing me for real. I'm so disappointed in you people. Oh my God. This is you.
Nyinyi hamsikizi maneno. Ona venye mnajiaibisha. Now men are making it look like every woman in this country is like, please, kila mtu abebe misalaba zake. Some of us have standards that we can't even look at those your
Kama umtumii 115,000, hiyo ni around dola ngapi hapo hivyo? 153,000. Kama umtumii hiyo, anaposti picha nini zako sasa. Anapost kwa sababu huyu jamaa unasikia venye inasemekana hadi ule msichana mmoja mwenye ameongea akakuja akaelezea ati this guy even wakati walikuwa wanaenda kwa bed hakukuwa anatoa hizo macho ine. Na ukimuuliza kwa nini atoi, anakuambia macho yake iko nini, iko affected na light. Ikiona tu light yote hata kama ni ya stima itakuwa nini, itakuwa inaharibika, inaanza kulia, iko very sensitive. So wewe unamwacha, Unamwacha na kana hiyo. So saa hizi ni very sad, very sad kwa sababu hao wasichana mpaka huyo mmoja mwenye amejua pale Roysambu, Amejitoa uhai, amejinyonga. Ule msichana tulimuona hapo akitembelewa pale Roysambu akichukuliwa pale TRM. Hii ni gani? Huyu Mrashi kwani ametumia nini? Na hii si kitu ya kawaida guys, kwa sababu ukichunguza hizo video zote tuwezi sema ati alikuwa na target malaya. Huyu jamaa alikuwa na nguvu fulani, kwa sababu alikuwa anakushika. Ukiangalia every movement alikuwa anafanya lazima akuguze, na akikuguza akuzungushe 360. Ukishazunguka tu hivyo wewe ushachanganyikiwa.
We, hey, hata wahenga hawaamini fimbo ya mbali imeua nyoka. Hey, huyo ni mrasha amegonga mpaka kuzo yangu. Akia Mungu na venye kuzo yangu jiringanga huko ushago. Hey, jameni, akukaliki kuna family meeting.
Na the same tu venye alifanya, aliguza yule mama wa mtoto, mama akaacha mtoto, hata kufikisha mtoto kwa nyumba, akaenda akapelekwa kwa duka, akanunuliwa nguo, akachange, akaenda na yeye. Mnaona? So huyu jamaa saizi kitu yenye imehuzunisha watu ni zaidi, alikuwa anakula hao wasichana hivyo kaf kaf na anawalipa. Lakini hizo pesa aliwalipa saizi ndo anawadai double. Kama alikupea 100,000 anakudai 200,000 umtumie ama apost hizo picha zako. Unaona? Alafu imekuja ikajulikana aje huyu jamaa Ghana alilala na wasichana 800. Hesabu saizi ishajulikana, watu wa Ghana washa calculate, washakusanya hao wasichana wote 800 ndo walilala na hawa. Akaenda South Africa, South Africa alilala na wasichana 642. 642 South Africa. Wakati South Africa walikuwa wanamjua wanamtafuta wamshike, akatoroka. Alafu huyu jamaa ni mjanja, ni kama akisha move out of the country ndo anaachilia hizi video, kwa sababu the moment South Africa walimtafuta wakasikia ako wapi, hayuko, asha disappear. Kumbe amekuja Kenya na akanyamaza, bado anaendelea kurekodi wa Kenya. So huenda ikawa hata saizi venye anatafutwa na DCI na hapatikani, asha move nje, huyu ashaenda, ndio maana anaanza kuachilia hizo video. Na unaona hii mambo yote amefanya, saizi ako na idadi ya karibu watu 2,000 wenye ashalala na hawa kwa hizi siku chache amekuwa hapa Afrika. Kama nini alilala na watu 800 na haya South Africa amelala na 600. Kenya yenyewe bado tuna count saizi tushafikisha 82. Bado tuna count wasichana amedeal na hawa. Saizi wasichana wameshajitokeza ni 82. Na huyu jamaa unasikia vizuri aje? Huyu jamaa ni mgonjwa HIV positive. Hiyo ndo ni HIV positive. Na the moment anakupata mnaenda na yeye anakuambia yeye hatumii protection, hataki protection yoyote, na anakuongezea pesa kama ni pesa unataka, kama ni pesa unataka. Na wasichana wetu kwa sababu wako stranded na hizo manguvu zake za kiuchawi yenye ako naye, unajipata tu umelala naye. That's why unaona kuna ule mnini ule ni Mgana. Ni Mgana alikuja akarealize, huyu jamaa nimekuaje? Wakati sasa alala naye akamaliza ndo anakuja kurealize na nimekuaje nikalala na wewe bure. Ndo akaanza kuleta shida, akaanza kuleta hapo shida nini nini, na ndo akajua sasa huyu ataenda kunistaki, akatoroka. Can you imagine this woman? Kwanza huyu Mkenya mwenye aliiba, alichukua gari ya bwana yake, amefika kwa boma jioni, bwana ako pale ana watch TV, akaambia bwana, wacha kidogo nikimbilie kitu kwa soko na hii gari yako nimesahau. Gari ndio hiyo inaonekana ilienda ikapakiwa pale hivyo. Gari yake, yani bibi akachukua gari ya mzee akaenda kwa ule Russian guy. Unafikiria saizi huyo mtu, huyo mama saizi nini yake ikoje? Ikoje?
Hi.
Hello, how are you?
Fine, thank you. I'm Joy.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you. Where do you?
Yaytseslav.
Huh?
Yeah, my name is Yaytseslav.
Jesse.
Yeah, Jesse?
You're saying your name is?
Yaytseslav.
Hey, that's a hard name to capture.
It's Russian now.
You walk around.
What?
You stay around.
Yes, I stay no far from this place. 5 minute walk.
Okay. So where are you going?
City Mall.
Huh?
City Mall.
To take a walk.
What?
I'm free.
What?
I'm saying I'm free. I don't have anything to do.
Ah, maybe later. See you later.
Yeah, okay.
Are you married?
No, I'm single. And you?
No. No.
You're single?
Yeah, I'm single.
07. What's your number?
How old are you?
I am 27.
Alafu jamaa alichukua tu intro peke yake, guys. Hizi video unaona ni clip. Saizi amepost tu ya kuwauzia uoga, akaposti tumemeet na wewe, tukafika kwa nyumba, na akapost tukafanya shughuli yetu. Hiyo hajaonyesha wakati walikuwa wanafanya shughuli yao. Na amepost ukivaa manguo, mwingine akioga, mwingine akifanya nini, wakitoka hivyo. So kumaanisha this guy has a full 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 video. A full video. Na unaona sasa ilikuwa inatakikana ashikwe, aende achunguzwe huyu mtu kwani yako normal, kwa sababu huwezi fanya vitu kama hiyo. Ikuwe ni either kuna utafiti inasemekana ama kuna nini inasemekana, either this guy ametumwa. This guy ametumwa kwa sababu si mmoja, kuna wengine pia unasikia wako nchi zingine zingine. Huyu ni mmoja, ni mwenye ametembea hizo nchi tatu za Afrika. Mwenye amejulikania Kenya, ameenda amekuwa Ghana, akaenda South Africa na akakuja Kenya. Alafu kuna wengine tena wako kule Egypt na mwingine sijui ako Algeria. Kuna wengine kadhaa tena wako nchi zingine. Unaona? So unashindwa hawa Russia ni nini hii wanakuja kutest? Na kuna rumors ikasemekana pale ati huenda ikawa huyu jamaa. Huyu Russian guy. Huyu jamaa inaweza kuwa kuna virus fulani venye tu tuliletewa corona kiujinga ujinga, na venye tu nini ukedi ukimwi ilikuja hivyo tu kiufala ufala hivyo ikatuingilia. Ni kama huyu jamaa kuna virus imeundwa fulani mahali. Kuna virus imeundwa fulani na akaambiwa aje hii virus imebebewa ikawekwa kwa nini? Kwa nini zake, kwa ma eggs, unaona? Kwa ma eggs zake. So huyu jamaa anakuja akikureleasia hivyo anakuachia hiyo ugonjwa. Very soon tutakuja kuanza kusikia story ya maybe kuna ugonjwa fulani tu imetokea yenye tujui imetoka from nowhere. Kwa sababu can you imagine huyu jamaa, hizi video hazijulikani aswa the exact date alirecord na huyu dem na huyu na huyu na huyu ijulikani. So huenda ikawa huyu jamaa alilala na huyu, akaenda kulala na boyfriend yake, ama huyu akaenda kulala na mzee yake, ama huyu akaenda shughuli zake, unaona? So kama ni ka virus fulani wameamua kuunda na kusambaza na hawa wa Russia, hiyo saizi inaenda kuenda, inatembea kutembea. Lakini ni aibu, ni aibu. Sasa tutalaumu nani? Ama hapa ndo tutasema shauri yako? Ama hapa ndo tutaambia tu wasichana haya, shauri yenu kwa sababu nyinyi wenyewe ndo mlitaka, oh shauri yenu, kwa sababu unashindwa hata Hata unashindwa utasimamia wapi? Ni nani utamtetea? Utatetea hao wasichana wetu, utawatetea useme labda walikuwa baya, lakini sasa unashindwa ni huyu jamaa utamlaumu ama utalaumu hao wasichana wetu kukua cheap, kwenda tu kufall? Sababu kuna wengine ulikuwa unaona ako na chance ya kukataa lakini anakubali. Ako na chance ya kukataa anakubali, sababu jamaa mwenyewe amekuwa live kwa TikTok. Jamaa ameingia live kidogo. Alafu kuingia live watu wakafurika hapo mbio mbio, wakaanza kumuuliza, "Why are you doing this?" Akasema aje yeye that is an experience, an experiment. Wanasema nini? An experiment. Experiment. Hizi ma testing. Experiment. Ni experiment anafanya, na hiyo experiment yake ati alianza 2013. Hivyo ndo ameelezea watu. Akasema ameanza 2013 na alianza na experiment ya kupea wasichana gift kama watamkubali aende naye. Akaona anawapea gift, alianza na flower, akakuwa anawapea flower but they refused to go na yeye. Akakuja akaanza kuwapea an expensive gift, anambaia mdemo hata gari, anambaia kitu expensive, anambaia kitu yani kitu ina worth, unaona? Lakini akaona bado hiyo nayo inafanya nini? Bado hiyo nayo ina fail, haikuwa ina make. Unaona? Haikukuwa ina make. So jamaa ati aka come up na idea ya kufanya nini? Ya hiyo experiment ya kufanya nini? Hello, how are you? You look nice. Come. Where? To my room. Hivyo tu. Come to my room. Hivyo tu simple. Wameenda. Unaona? Yaani anawacheza tu hivyo tu kimchezo tu, unastukia ameenda na hawa. Sa. Mpaka unashindwa unashangaa. Yaani ni nini hii anafanyia wasichana, kwa sababu mistari anatumia mazee iko chini. Kuna jamaa pale anauza mistari mwezi mzima akifuatilia, akitupa, anacheza na M-Pesa, anacheza na kila kitu, lakini bado haimake. Unaona? Huyu anakuja tu simple tu, just yani few word.
Alafu unasikia hao wasichana ni kulipwa wanalipwa. Huyu jamaa anakuahidi domo, hata wewe mwenyewe unastuka. Sababu kuna ule unakumbuka alimwambia hapo aje, "I want to buy. I want to buy." Akamuuliza how much, akamwambia you just come, I will give you a good money. Unaona? Wakati huyu msichana alienda, mwenyewe anasema aje, alifika pale hivyo, huyu jamaa akamwambia niko na choice ya kukupea 50,000. But that's 50,000 nataka ni double, but twende nini hivyo bila kitu yoyote, bila protection. Unaona? Demsi akaingia box na inasemekana aje, huyu jamaa ukikataa ati hutaki ya kutumia hivyo, haizi deal na wewe, atakuforce by force. Unaona? Na hata unashindwa ati anakuchanganya, yani huyu jamaa unashindwa kumkataa. Ndio nakwambia kuna nguvu fulani ako nazo. Huyu mzee hayuko normal. Siwezi laumu wasichana wetu ati Africa sijui girls are cheap, African girls are depending to nini, wanaona kina mama Jimmy wanasema oh, mimi nimeona sasa nimeangukia jackpot, jackpot imejileta hapa hivi. Wengine yes walikuwa wanaanguka kwa hiyo mtego, lakini kuna wengine walikuwa wanatumika tu, unapata huyu mtu hapana. Kama ule mother wa super huyu alikuwa innocent. Huyo mother wa super kabisa kabisa, mimi nikimwangalia alikuwa innocent. Huyu mother alikuwa na mtoto, hapo naye dawa ilitumika. Kuna watu tu unaona hapa, ule dem alichukuliwa kwa kanisa guys. Hapo naye ni dawa ilitumika, si siri. Sababu ukiangalia huyo mtu the moment alikuwa ile mtu unaangalia unaona huyu na yeye amejipa tu mwenyewe. Hawa hawakuwa wamejipa. But dawa ikafanya kazi. Wasichana wengi tu walikuwa wanawakataa, lakini unapata wamefall tu in that trap. So saa hizi shida yenye iko, Shida yenye iko, can you imagine mtu ameacha ugonjwa 800 kwa nchi. Na unaona huyu mzee kwao aliambukiza huko watu. Wakati ilijulikana aliambukiza watu huko Russia, akahukumiwa kinyongo because pale Russia nasikia sheria ya huko ukikuwa na ugonjwa alafu ijulikane unaisambaza. Sijui kama watu wako huko washaenda huko watatuambia. Ati ijulikane unasambaza hizo ugonjwa kwa wasichana hivyo hivyo kama revenge, wewe unahukumiwanga kifo direct. Unahukumiwanga kuuawa. Na that's why this guy akaamua kufanya nini? Kutorokea huku Afrika. Na venye ametorokea Afrika amekuja kufanya the same thing, the same thing, anaanza kufanya hizo tabia tu, anaendelea kusambaza, kusambaza, kusambaza. Saizi Kenya DCI wamemtafuta leo yote, wako mbioni kumtafuta, lakini hakuna track anaonekana ako wapi. Hakuna track yote inaonekana huyu mzee ako wapi. Sababu kila dem alikuwa anapigiwa na namba tofauti, kila dem alikuwa yani wewe umeitwa na hii namba, si ati ule naye ataitwa na the same number. Unaona? Hata hizi picha tunapata ni picha imepatikana kwa bahati, ule dem mwenye at least alifika pale akafeel insecure akiingia kwa room akaamua kumrecord na simu yake. Na simu yake. Unaona? But it's so sad to the family yenye imepoteza huyo msichana manze, kwa sababu msichana amefeel aibu sana. Hata heri ile ya nani? Ya Marion Naipei bana.
My people, nasikia huyu Mrussia hajakuwa Kenya jana ama juzi, amekuwa Kenya for couple of months. Hizi video zake zimeanza tu kutrend juzi, zilitoka Ghana, venye zilivuka boda zikaingia Kenya, zika catch the headlines of the social media platforms. Si mnajua Kenya sisi ndio tunakuanga baba yao social media. That's how history imechipuka. Alafu mnasikia huyo mama mwenye amejinyuria huko Roysambu after kwenda kupimwa akapatikana na ukedi. Women, let's learn from this. Angalia hawa wanaume weupe muwaone kama no go zone. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Imagine unaacha bwana yako kwa nyumba, in a second, next minute unarudi na ugonjwa. Na uko na watoto jamani, utaambia nini watu? Aluta. But women, let's learn. Niliona mpaka kuna mwanamke alijidrive na gari yake mpaka pale jamani. Ulienda kutafuta nini na uko na pesa zako? Ama ulifikiria unaenda kuongezewa? We, aluta, sisi ni macho tu.
Hata heri ya Marion Naipei, kwa sababu hii umeanikwa, umerekodiwa, video zako hujui inapelekwa kuwekwa wapi, hujui itaachiliwa lini, hujui ni nani ataiona. Huku tena umeitishwa pesa, unakoniwa pesa nyingi, kwa sababu huyu msichana alikuwa ameitishwa do mob sana. Akaona sasa hizi pesa zitatoka wapi? Sasa hizi nishaaibika, nishaaibisha familia, nishaaibisha boyfriend wangu, amenijua life, mimi na cheat. Yaani umekaa tu hivi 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 tu. Alafu video zenyewe zinaenda faster bwana, zina trend faster. Yaani umekaa tu hivi ukifungua tu TikTok video ya kwanza Russian boy. Wewe nayo unaanza kusema kwani huyu ni nani? Umepita tu hivi unasikia wasee wanaongea, umesikia story ya huyo jamaa wa Russia? Nini nini nini. Wewe kuingia huko, can you imagine unaingia unapata bibi yako pale. Unaingia unaanza kufuatilia video zenyewe unapata hapo girlfriend wako, unaingia unapata dada yako hapo, unaingia unapata madhe yako, kwa sababu huu msee alikuwa anakula kila kitu bana. Ushaisikia msee hana taste, yani alikuwa kama nguruwe, anakula everything. Abakishi yenye tu anapata naye mbele anapita naye, anapita naye, anapita naye.
So ni sisi tu mnataka afya yetu, si ndio? Ikifika ni kwa huyo albino wa Russia. Juu wa Russia waitangwi wazungu. Hao ni albino. Wazungu ni wenye wako England. We, so ni sisi tu ndio mnatakanga afya yetu, si ndio? Kwa Russian guy mnakimbia hadi mnampikia. Unapikia Russian guy umeena, si ndio? Lakini mimi unataka fare. Haya, sawa basi. Ukimwi na bei ya jioni. Huyo Mrusia ni mno huyo achagui hadi wahenga. Unachukua hadi mama kanisa, mtu wa kuchukua sadaka kabisa. Huyo Mrusia asikubaliwe atoke Kenya kama hatujamfanyia masaji. Masaji apelekwe Uhuru Park, tumchune, kila mtu amchune. Huyo mama ndo tunahurumia. Nyinyi wengine wote kwendeni huko by the way.
Sasa hizo watamtoa wapi? Hakuna justice hapo inapatikana unless sijui serikali ifanye juu chini imtoe wapi ndio imshike imlete.
Going to church, going to, he does not discriminate.
Any girl.
And takes them towards Thika Road. I don't know what's wrong with Roysambu and Thika Road.
Uh-huh.
So these videos have been leaked and the videos are out.
Yeah. Yes.
The Russian girl, the Russian guy, he went to Ghana first, did the same thing.
Uh-huh. Yes.
Went to South Africa, came to Kenya, slept with multiple women.
Yeah.
Now, and he was recording each and every session. So if you know, you ended up with that Russian guy from Mama Mboga to a woman from church.
Mm-hmm. Yeah. Eh. From Mama Mboga, he's not discriminating.
I'm telling you this, he's an equal opportunity eater.
Anasema as long as you're alive.
An equal opportunity chewer.
Eat. Chiwa, chiwa. As long as you're alive.
As long as you're alive, whether you have kids or not.
Yeah.
And there's even a girl, alipik kwa kanisa ya Kanyari.
Mm-hmm.
Hey, this guy.
But I think ladies need to be more careful.
Our Kenyan girls, do you know when Nigerians say Kenyan chicks are cheap?
Yeah.
Sometimes I tend to agree with them.
Yeah.
Because Kenyan girls end up in bed with men of foreign races, religion, and they, without questioning and without looking at, with the AI and these cameras and everywhere, they do not take their security seriously.
Yeah. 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 That's true, and it's pretty sad.
Yeah, it's really sad that the Russian guy has released all those tapes.
Yeah.
So you are someone's wife, now you are out there, people are seeing you. You are someone's daughter, you are from a church, someone is seeing you.
Very embarrassing.
It's really embarrassing.
Yeah, but we're in an era where when someone shows opulence and shows that he's flamboyant, he's capable of dishing out cash or giving you a better life.
Yes.
I think that a lot of girls in Kenya are out to look for greener pastures. So they end up there innocently thinking that this might be the sent one.
There's no one who is going to be sent to you. Stick to your Kamau, stick to your person, and do not want, don't be driven by money and greed.
Yeah. That's
Anyway, thank you guys so much for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV, na kama hujasubscribe ningeomba subscribe sasa hivi, maana huwa nakuambia aje, hakuna kwingine utapata the latest news kama hapa hivi ndani ya BIGY TV. Kitu ikitokea nakupa na nakuanalyzia na nakupea ma evidence teke teke, tunaenda nalo. So lako tu ni kusubscribe manze, show me love, subscribe pale hivyo, piga like, alafu maoni yako hapo kwa comment section bana. Tulaumu nani, hao wasichana wetu ama huyo Russian boy? So see you in the next video guys. I love you so much. May God bless you and keep you safe until the next time. Bye bye.